Sasa kesi inayowakabili wabakaji, magazeti ya leo yameandika
Ndio. Ndio.
lete afande.
Ah. Yaani tuichukue. Ah, njoo, njoo, njoo.
Njoo kwanza, njoo.
Njoo bwana. Sio hapa, usitafutie janga.
Usimlete hapa studio.
Maazimni.
Usimlete hapa studio.
Hebu kaa hapa.
Sasa kesi nambari 23476 hii ya mwaka 2024 ya ubakaji kwa kundi la ulawiti ambayo inahusisha washtakiwa wane iliendelea jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua hii kesi inasikilizwa mfululizo
Sawa.
Na mpaka leo.
Ndio.
na inaendelea leo pia Ijumaa.
Ndio.
Mm.
Sasa pale Dodoma, iko Dodoma hii kesi eh?
Mm.
Aha, sasa shahidi watatu jana upande wa jamhuri ndio alikuwa anaunguruma.
Mm.
Unaona bwana. Sasa shahidi huyo akazungumza, akaunguruma pale, akaunguruma, na bahati nzuri na binti naye
Mm.
Mm.
akaenda kutoa ushahidi.
Ameenda.
Ah, ndio.
Ndio.
Chumvi.
Ndio.
Ameenda.
Bana wewe, jioni kabisa jana bwana.
Mm.
Mbona tujaona nani Chumvi bwana?
Nyie mlitaka muone nini?
Chumvi habari hiyo umeona wapi?
Ah, mimi ndo nimesikia hata baba yake, mama yake, kaka yake, dada yake na
Kabisa.
Na unajua katika hili hatujasikia upande wa wazee wake binti.
binti. Kwani mimi toka nimeuliza mjanielewa vizuri?
Unajua binti hatuja.
Au binti kadondoka kutoka kwenye mtihani wa familia?
Sasa sikiliza kile kilichoendelea jana.
Haya.
Hiki hapa.
Usikilizwaji wa hili shauri linalowakabili wakina Nyundo na wenzake.
Nyundo haya.
Na kwa leo tulikuwa tumebahatika kusikiliza shahidi mmoja ambaye ni XY.
Ah.
Shahidi huyu tumemsikiliza, bahati nzuri tumemaliza ushahidi wake na shauri hili limeahirishwa leo mpaka kesho saa 4 kamili asubuhi.
Mm.
X
Wa.
Why?
huyo na nani huyo?
Sasa XY kaenda kutoa ushahidi.
Y ni
Ndio yule binti.
ndio binti sasa XY.
XY, tubakie na XY.
Next Y.
Kaenda kutoa ushahidi.
Ndio.
Mimi naweza nikawa maamuma.
Ndio.
Mnisaidie. Kaenda kutoa ushahidi akitokea wapi?
Swali zuri nalo hilo.
Ah.
Kaenda kutoa ushahidi XY akitokea wapi?
Katokea wapi? Kwa sababu tulikuwa hatujui.
Na mahakamani sio kila mtu ni mwelevu. Na wakati mwingine ndio maana tunakuwa tuna wanasheria na wanatuongoza. Ukifika sema hiki, usiseme hiki.
Ndio. Usiseme hiki.
Sasa wewe una uhakika
Alichozungumza ndicho tusaidia kwenye
ndicho kitamsaidia kwenye ushindi ama kumweleza
wala
katika mambo
Haiwezekani.
kawa nani?
Nimeelewa.
Sawa.
Tumeelewa sasa.
Sawa. Sawa.
Kurasa za magazeti.